Makala nyingi zimeendelea kumwimba Tundu Antipas Lissu kuweza kuonekana ama kutabiriwa katika chama cha CCM, ambapo kwa sasa hivi yani wimbi la asilimia makala limekuwa ni kubwa na hata ile idadi ya watabiri imeendelea kuwa ni kubwa kwa Tundu Antipas Lissu kuweza kuhamia katika chama cha CCM. Sijajua kwa upande wa wananchi, lakini pia nimejaribu sana kuweza kupitia comment tofauti tofauti kwa baadhi ya watazamaji, lakini pia na wale wote wananchi ambao wamekuwa wakijaribu kulifuatilia hili swala na huu mjadala kwamba kwa nini sasa hivi Lissu amekuwa akihisiwa kwamba amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na chama cha CCM. Tena unaambiwa zile dakika za jioni ambapo kuna maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025, alafu tunamwona bwana mkubwa ni kama anaonekana katika upande wa chama cha CCM. Yaani nikikupa mfano huu ni kana kwamba unamwona mchezaji katika dirisha la usajili, tena unaanza kumwona alikuwa ni katika timu ya Simba, lakini unaanza kuona ana ukaribu na viongozi wa klabu ya Yanga. Hapo unahisi nini? Tunajua ni kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2025, alafu Lissu ndo kwanza anaanza kuonekana kama ana zile itikeli ama ile nafasi ya kuonekana ana ukaribu na wanachama wa CCM. Hapo unagundua nini ama unapata taswira gani? Hapo ndo utabiri unapoendelea kwa mkubwa, lakini pia na makala ambazo zinaendelea kukuza taarifa hii kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba je, itakuwa ni kweli ama haitakuwa ni kweli? Akili kumkichwa, ila yote kwa yote tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.